Kuna mmoja kati ya rafiki yangu ashakuja kuniambia kwamba Zahir, kwa nini watu wanisupport kwenye dream zangu? Kwa nini watu wanisupport kwenye ndoto zangu? Kwa nini watu wanisupport kwenye malengo yangu? Kwa nini watu wanisupport kwenye vision zangu? Alright. And nilichomjibu nilimwambia kuwa sio kila mtu ambaye unaweza kumwambia kile ambacho wewe kipo katika vision zako, kiko katika maono yako. Hauwezi kushare malengo yako na ndoto zako kwa kila mtu, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kaona yale ambayo wewe unayaona. Albert Einstein alisha kusema kuwa imagination is everything. It is the preview of life coming attraction. Kwamba mawazo ndo kila kitu, ni maonyesho ya matarajio ya maisha ambayo yanakuja. So when you vision something, pale ambapo unapokuwa una imagine kitu, pale ambapo unapokuwa unapowaza kitu, unawaza a certain good idea, idea nzuri ambayo you say like this idea itakuwa nzuri sana kwangu, right? Hii ni idea nzuri sana ya biashara ambayo na hakika ita blow up kwangu. Hii ni idea nzuri sana ya YouTube ambayo na hakika kwangu itafanya vizuri sana. Hii ni idea ya nzuri ambayo labda nikiandika kitabu kwamba kitafika mbali sana, ambacho kitasaidia watu wengine. Lakini unapelekea unapomwambia mtu malengo yako na maono yako, ndoto zako ambazo yeye Mwenyezi Mungu akuweka hiyo vision ndani yake, akuweka hayo maono ndani yake ambayo unaona wewe, mwisho siku unapata negative comment, mwisho siku unapata comment hasi ambazo zinaweza kukufanya ukakata tamaa na kuona kwamba kwa sababu gani nilifikiria idea nzuri kama hii, kweli idea haifanyi kazi, haiwezekani, osh, this is garbage, acha niachane nayo. Unaiweka kwenye dustbin and you're not ready to do that. Idea nzuri sana ya biashara uko unaiwaza, lakini ukapeleka kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, na mbaya zaidi inaweza kata ni ndugu zako, I mean ndio watu wako wa karibu zaidi wa familia, lakini unakwambia no, Albert, hiyo haiwezi kufanikiwa. And you listen to them kwa sababu wao hawaoni kile ambacho unachokiona. So kama leo ukiniuliza mimi nikushauri kwa chochote kile ambacho kinahusiana na hili, ni kwamba don't tell anybody your dreams and visions. Usimwambie mtu yeyote ndoto zako na maono yako, kwa sababu watu wengine hawataelewa, kwa sababu wewe ndiye ambaye unaona, ni wewe ndiye ambaye una imagine kile ambacho unachokiona kwamba hii ni idea nzuri ya biashara, hii ni idea nzuri ya malengo yako, kwamba nikifanya hivi nitafikia hivi. So other people, they don't see that. You're the one who see that. Wewe ndiye ambaye unaiona. So why you waste your time telling them? So kila mtu ana access hiyo ya kumwambia kila kitu, malengo yako na ndoto zako. You have to know that, kwa sababu sio kila mtu ambaye ataweza kuichukulia kama wewe ambavyo unavyoichukulia. So unapokuja unaposema kwamba kwa sababu gani watu wanisupport, kwa sababu gani rafiki zangu wa karibu hawaoni hicho ambacho nachokiona mimi, because they don't see that, man. Kwa sababu hawaoni hilo. Wewe ndio ambao unaliona, wewe ndio ambaye umewekewa hiyo imagination ndani yako, wewe ndio ambaye umewekewa hayo maono ndani yako. Nobody's going to see that. Mfano mzuri naweza kukupa, by the time naanzisha YouTube channel kwamba yenye maudhui ya namna hii, watu wengi walikuja kwangu na wakaniambia kwamba wewe ni mtangazaji mzuri sana ambaye unaweza kufanya entertainment. Wewe ni mtangazaji mzuri sana ambaye unaweza kufanya umbea. Wewe ni mtangazaji mzuri sana ambaye unaweza kufanya stories za burudani tu. Kwa sababu gani unaamua kufanya masuala ya personal development, masuala ya motivation, masuala ya inspiration stuff? Haiwezi kukulipa, achana nayo kabisa. But what do you think I told them? Unafikiri nini ambacho nilichowaambia? I said no. Hichi ndicho ambacho nitachofanya. Sikuruhusu maneno yao hasi na mabaya nikatishe tamaa. Sikuruhusu maneno yao hasi na mabaya nifanye nirudi nyuma. Sikuruhusu maneno yao hasi na mabaya nifanye nijisikie vibaya, kwa sababu nilikuwa tayari na end goal. Nilikuwa tayari na ile hatua ya mwisho ambayo najua nini nataka, najua vision zangu zikoje, najua na malengo yangu yakoje. So sikuruhusu maneno ya nje au interact na malengo yangu. Kwako pia iwe hivyo, kwa sababu kama nilivyosema, hakuna kila mtu ambaye anaweza kaona hicho ambacho unachokiona wewe. If you believe in it, kama unaamini katika hicho, kama unajiamini mwenyewe, then do it.